Kwa vile wadau wetu ni sehemu ya jamii na suala la usafi ni jambo muhimu kwao na kwetu, tumeamua kuja kufanya jambo hili hapa, ikiwa ni kumuunga mkono rais wetu na wizara yetu ya mawasiliano, na kauli mbiu yake ni jukumu letu sote, basi na tuweke usafi katika eneo hili la barabara, lakini pia jamii ielewe na kujifunza umuhimu wa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Kauli hizo zimetolewa na viongozi wa jumuiya za watoa huduma za usafiri wa umma mara baada ya kushiriki zoezi la usafi wa mazingira, ikiwa ni katika kuelekea maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani.
Leo tuko katika eneo hili la Mwanakwerekwe katika maadhimisho ya siku ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Nenda kwa Usalama Barabarani, kauli mbiu ni jukumu letu sote. Katika maadhimisho hayo, sisi jumuiya ya magari ya daladala kushirikiana na wenzetu wa vyuo vya udereva na waendesha bajaji tumeamua kufanya zoezi la usafi katika eneo letu hili la Mwanakwerekwe ili kuweka mazingira ya barabara yawe safi. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hata wafanyabiashara wa hili eneo wamehamasika, wamejitokeza, tumeshirikiana nao katika kufanya usafi. Tumeanzia barabarani, lakini tumekwenda mpaka nje ya barabara, chini ya maduka, kwa kuwa wenzetu wale wameonesha ushirikiano mwema na sisi tukasimama nao pamoja, tumefanya kazi hii.
Dhumuni kubwa la kuweko hapa leo ni kuunga mkono wizara yetu ya mawasiliano na uchukuzi, kwa sababu tuko katika wiki la kuadhimisha siku ya usalama barabarani. Kwa maana hiyo tukaona tuna haja ya kujaribu kurudisha kwa wananchi, kwa sababu wanaochafua ni abiria zetu, wanaochafua ni wadau wetu. Kwa hiyo tuna haki na sisi, japo sio kwa in term of money, in term of benefit kind, tufanye usafi katika kusherehesha hii shughuli yetu.
Hapa tupo katika maadhimisho ya shamra shamra ya wiki ya usalama barabarani.
Na kwa nini mmeamua kufanya usafi?
Tunafanya usafi ili jamii waone uwepo wetu na ifike siku kwamba jamii ielewe kwamba kuna wiki anaenda kwa usalama barabarani, ili kwamba kila mtu katika wiki ile ima aendelee kujifunza ama awe makini katika masuala ya usalama.
Mabosi hao wa daladala, bajaji na udereva wameongeza kuwa wataendelea kutoa elimu kwa jamii hasa katika suala la usafi, kwani katika maeneo ya usafiri kumekuwa na changamoto ya wananchi kutokuwa makini na suala hili.
Abiria wetu tunawaambia wadumishe usafi wanapokuwemo kwenye gari za abiria, wadumishe usafi kwa sababu usafi ni kitu muhimu kama nilivyotangulia kusema, na ni kitu ambacho kinaimarisha afya ya kila mtu.
Sisi kwa kweli sana katika mafunzo yetu ni usafi wa chombo ambacho mtu anakitumia, dereva mwenyewe, lakini hata hilo swala unaloliuliza pia inaingia yani katika usmati wa huwezi wewe mwenyewe ukawa smart, lakini mazingira ulio ni machafu, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo linaweza likaingia hapo. Lakini sana sisi tumetuama kwamba kwa dereva mwenyewe na chombo chake ambacho anakitumia.
Nafasi hii tunapata kwa sababu sisi shughuli zetu ni mtambuka. Kwa hiyo sio wiki tu ya usalama, lakini hata wiki ya usalama kwa wateja kunakuwa na siku mbalimbali zinazoadhimisha zenye mustakabali na kada yetu hii. Kwa hiyo huwa tunafanya mara kwa mara kulingana na zile siku zenyewe. Kwa hiyo kuna maeneo mbalimbali yanatokea. Ikitoka siku ya usalama tunafanya, ikitokea siku ya Red Cross tunahusianisha kila kitu. Na kuna umuhimu mkubwa, lakini pamoja na umuhimu huu tunaweza vile vile kutoa ushauri. Tujaribu kuweka madustbin katika vituo vyetu ili taka ziweze kuwa katika hali salama, kwa sababu mtu anapokula tayari kitu akiona hana sehemu ya kutupa anatupa popote. Lakini kama kutakuwa na madustbin maalum kwenye vituo, tunaweza hata kutengeneza sheria ndogo ndogo na kanuni za kudhibiti usafi katika mji wetu.
Zoezi hilo ambalo limefanyika asubuhi mapema katika eneo la Mwanakwerekwe, kituo cha daladala, limewashirikisha wadau wa sekta hiyo ambao nao wameelezea kushiriki kwao.
Nimeshiriki uzuri sana katika ile zoezi.
Na unajisikiaje?
Najisikia raha kwa sababu nafanya kazi ya kijamii.
Mbona hiyo changamoto ya nyie mabaguani mnapata nafasi ya kusema na madereva na makonda kuhusiana na swala la usafi?
Tunapata ile swala tunapata na tunawaambia, lakini unajua utekelezaji wao tu unakuwa ni mdogo. Kwa sababu unaweza ukamwambia leo, kesho akakaa sawa, siku ya pili akakaa sawa, lakini siku zinazokwenda inabidi anafanya mambo yale yale. Kwa hivyo Hawa matingo na madereva ni sasa wana watoto, kwa sababu lazima walee.
Tumejumuika na wenzetu wa madaladala hapa kwa ajili ya kufanya usafi.
Unajisikiaje baada ya hili zoezi?
Najisikia vizuri kusema kweli, maanake usafi ni jukumu letu sote.
Kuna issue ya ukimpakia mtu wewe kwenye bodaboda, kwenye bajaji, ushawahi kumwambia ukila kitu usitupe nje?
Kwenye bajaji. Mara nyingi hivyo tunakuwa tuna changamoto hizo, tunakuta unaweza ukachukua pengine abiria afu anakula afu usiku anatupa, kamba hiyo haifai hiyo yani. Kama hivyo yani.
Ndiyo, tunawaambia na kwenye gari, kila gari inakuwa na dustbin, utaratibu uliopo. Kwa hiyo asilimia kubwa naona wanafanya hivyo. Sema tu ndo tunajua kuna watu wanakuwa wakaidi, ushafahamu. Lakini kwa kiasi kikubwa tunajitahidi kufanya kazi zetu. Tunawaambia.
Unafahamu nini kuhusu
Hilo mbali na shughuli za usafiri, lakini limekuwa tegemezi kwa shughuli za biashara. Baadhi yao wameelezeaje jambo hilo, ikiwemo uelewa wao juu ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani.
Wiki nenda kwa usalama barabarani. Wiki nenda kwa usalama barabarani kwa kweli kipengele.
Kwa hilo basi
eh?
Hajaelewa.
hilo mimi sijaelewa.
Manake uelewi chochote kuhusu hilo.
Sielewi.
Wiki ya nenda kwa usalama barabarani, naona ni ile kuzingatia usafi tu ufanyike, ndio usalama wetu, usafi ndicho ninachoelewa.
Wiki ya nenda kwa usalama barabarani imezinduliwa Novemba 16 na Dr. Khalid Salum Mohamed, waziri mwenye dhamana ya mawasiliano na usafirishaji, kwa lengo la kuikumbusha jamii umuhimu wa matumizi mazuri ya barabara na kupunguza ajali za barabarani.